Zuchu baada ya kushare barua ya kuomba msamaha kwenye peji yake ya Instagram, lakini pia peji ya WCB kuposti barua hiyo hiyo, masaa kadhaa yaliyopita amerecord video akiwaomba msamaha BASATA kwa kile ambacho alikifanya kule Zanzibar kwenye show ambayo ilifanyika Kendwa Rocks.
Habari wa Tanzania, kwa majina naitwa Zuhura Othman Soud almaarufu kama Zuchu. Kupitia Baraza la Sanaa la Tanzania BASATA, kwanza nianze kwa kuwashukuru walezi wetu kwa kuniita jana na kufanya kikao na mimi cha kunipa maelekezo na mwongozo sahihi ya jinsi ya kufanya sanaa yangu bila kukiuka tamaduni na desturi zetu za Kitanzania. Hivyo basi, kutokana na sintofahamu iliyojitokeza siku ya tarehe 24 kwenye show yangu ya Zanzibar pale Kendwa, niombe radhi kwa jamii kama kuna sintofahamu yoyote imejitokeza na kama kuna mtu yoyote ama mlengwa yoyote imemkera. Lengo lilikuwa ni kuburudisha na sio kupotosha maana. Niombe radhi tena kwa walezi wangu wa Baraza la Sanaa BASATA, maana wao wamekuwa mchango mkubwa wa kutulea sisi na kutuongoza vizuri na kutuelekeza kuto kukiuka maadili yetu. Nashukuru kwa kikao kilichofanyika ikiwa kama kosa la kwanza na kunipa sikio la kujielezea na kujitetea. Nashukuru sana Baraza la Sanaa Tanzania.
So ni video hii ambayo ameishare kwa ajili ya kuomba radhi ama msamaha. Nafikiri pengine labda ni maagizo ya BASATA, kwa sababu nafahamu mambo kama haya yakitokea, kuna muda unaweza ukaamuriwa uombe radhi kwa muda wa siku kadhaa, au sio? So aliweka barua, lakini baadaye amekuja kupandisha video hii akiomba radhi. Lakini fahamu kwamba Zanzibar kule nako kupitia Baraza la Sanaa la visiwani huko wamemtaka Zuchu aombe radhi pia, na wamezifungia kazi zake kutochezwa Zanzibar kwa kipindi cha miezi 6, pamoja na yeye mwenyewe kutoruhusiwa kufanya shughuli zozote za sanaa huko, au sio? So hapa anawaomba msamaha BASATA. Kwa hiyo nafikiri pengine anaweza akaja kufanya hivyo hivyo kwa Baraza la Sanaa la kule Zanzibar. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapa, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.